Yaani ambacho nataka nifanye shambani kwako. Yaani mtu anakula mapera alafu anahudumia nyanya. Naomba uniambie ukweli. Ulichukua trei ngapi kipindi kile?
Pale kwako mimi nilichukua tray 6 tu, ambapo
Ulivuna muda gani?
wakina mama walikuwa wanakuja pale wanachuma tenga 40. Siku moja walikuja na tenga 40.
Trei 6.
Tray 6 walikuja na tenga 40, hawakuweza kumaliza ile nyanya.
Na unakumbuka ile nyanya nilikupunguzia sana bei.
Wakarudi kesho yake. Ndio.
Nilikushushia bei.
Ndio sasa, lakini ndio hivyo, ndio nakueleza ukweli.
Lakini mimi nafurahi matokeo uliyopata.
Nimepata, alafu pia na kutangazia biashara
Nashukuru. Kwenye trei 6 ulivuna kwenye eneo lako ulivuna kiasi gani?
kwa bei iliyopata ile nyanya yote, maana yake mimi nilikuwa naandika mwanzo mwisho, nipata 5,600,000 cash.
Ndio. Hongera sana baba. Hongera.
Unasikia? Nikakata hapo gharama iliyoingia pale kama 1,300,000 na kidogo.
Ina maana ukawa na milioni 4 kama laki 2.
Ehe, ile nyanya ikanisaidia kuotesha ile nyanya nyingine.
Ndio.
Unaona ile miti kule na miti ile kule, nikaiotesha ile miti kule, ile ikapigwa na maji sana ile ya ehe.
Ile kwa okay. Ndio. Kipindi kile mvua zimenyesha nyingi.
Nikawa nikaotesha na Habibu ile ilikuwa nimeotesha pale, zile pale zikazaa miti.
Okay, ambayo mkakosa miti.
Ehe, hapo ndo tulikuangukia sasa. Lakini sasa ile pale ile nyanya ikanisaidia pale, nikakaa nimeotesha mlimani, lakini ikanisaidia pamoja na kulipa ada za watoto wa shule, watoto wako shule.
Ndio. Hongera sana. Shikamoo. Safi sana. Mimi nakubali. Kwa hiyo kilimo ni mkombozi wanasema bana.
Kombozi kabisa. Sasa nisikilize.
Mtu atakudanganya kwamba uache kilimo.
Sasa nisikilize mimi. Mimi nimeanza kulima nyanya tangu mwaka 75. Kwanza nilikuwa nalima na mzee wangu cabbage.
Bana, Ndio.
Nalima cabbage kama 5 kule milimani Masama. Nabeba mwenyewe mpaka sokoni. Wakati mwingine tukaanza kulima nyanya kidogo. Mzee akilima na mimi nalima kidogo, nikawa na ile idea.
Kidogo unaendelea kujifunza unapata uzoefu.
Baada ya kumaliza shule mwaka wa 80, nikatoka hapa nikaenda nafanya biashara Dar es Salaam, Arusha, Mombasa, nikaenda Dar es Salaam nauza mtumba pale Kingere nani Kindoroko.
Ndio. Shikamoo.
Pale Dar es Salaam, pale Kinondoni, pale Kinondoni pale.
Kinondoni ndio. Ndio.
Mtaa wa Sekenke nilikuwa nakaa pale.
Hongera.
Msikiti wa Manyanya pale nimekaa pale.
Shikamoo. Jamani, ambao uko mjini, wenye jiji hao kwa wamerudi shambani.
Manzese pale Dar es Salaam pale daraja, kabla daraja halijawekwa, unavaa kofia pale, unavaa zile kofia za spia, unatembea hivi, mtu anakuja na pap na bakuliwa.
Upo. Vishandu jamani wapo toka zamani.
Kwa hiyo
Mnaoibiwa simu, waizi wa simu wako toka zamani, ndio.
bwana, mimi hii habari ya kilimo nilianza baada ya kukaa kule mjini sana, nikaona hapana. Nikaja nikanunua kiwanja hapa Boma Ng'ombe.
Ndio.
Nilipokuja kununua kiwanja hapa Boma Ng'ombe, nikaanza kulima lima mahindi na mabongo wangu, maharage nini.
Ndio.
Baadaye nikarudia kilimo changu cha nyanya.
Wow.
Nimesomesha vijana wako wote, watoto vijana wangu wote wamesoma elimu ya juu. Na hii bei ni hii hapa.
Hongera sana baba. Chuo.
Wawili wameshamaliza chuo kikuu.
Hongera sana baba.
Wawili wote
Na ni baraka kubwa sana kumpa mtoto elimu. Unajua mtoto ukimpa pesa peke yake haitamtosha.
wamo.
Ukimpa elimu, lakini pia kama utakuwa umewafundisha kufanya hivi vitu, baba pia
Wanapenda na wanasupport sana mambo ya kilimo. Wanapenda sana kilimo.
safi sana.
Kwa hiyo bwana, kilimo mimi nataka nikwambie, mtu yoyote kitu unachotakiwa ufanye, unatakiwa ufanye kilimo na ufugaji.
Ndio. Hongera.
Ushanaelewa?
Ili upate samadi na pesa ambayo itakusaidia.
Mimi nimeamua kuingia kwenye kilimo na ufugaji. Kwa hiyo nafuga na
Nakumbuka kuna mbolea umeniuzia gari mbili.
nilivuna kule, lakini sasa nyingine napeleka mlimani, maana yake na shamba mlimani na shamba langu lile kule ng'ambo huwa napeleka, lakini ile nikaona itawewa na mvua pale, ndio maana nikaona nitoe pale.
Aisee, nakupongeza sana. Hongera sana baba.
Mambo ndivyo yalivyo. Lakini kilimo bwana ni shikamoo.
Safi. Bila kilimo kutoboa ni kazi.
Bila kilimo hamna.